Cornelio, sadaka zake zilikuwa zikinena mazuri aliyokuwa akiyafanya. Mungu alipoangalia ile sadaka akakuta kuna maneno mazuri. Ni mtu tu ambaye alikuwa ni mataifa, hajaokoka, hajakutana na Yesu, lakini akajua siri ya kutoa sadaka ni ipi.
Yeah.
Kwa kama nilivyosema, madhabahu ni mahali ambako tunamwabudu Mungu na kutoa mafungu ya kumi na sadaka, ili Mungu aweze kuwabariki watu wanaomwabudu katika eneo hilo. Abrahamu kabla hajaitwa Ibrahimu, ukisoma ile Mwanzo 12 na kuendelea, Mungu anamtokea anasema, toka katika jamaa yako na nchi yako uende mahali nitakapokuonyesha. Anatoka kwa imani, hajui ni wapi anaenda. Wakati unakutana na Yesu, sijui ulikutana na mhubiri wa namna gani au ni namna gani ulimpokea Yesu. Ulimpokea kwa imani. Kuna wengine pengine kwa sababu ya shida anaamua kumpokea Yesu, mwingine tu anasikia tu wito ndani wa kumpokea. Kila mtu ana staili yake namna ambavyo Mungu alikutana naye. Hatuna tofauti na Ibrahimu. Toka na wewe ukatengwa na dunia, lakini mpaka sasa ule uhusiano wako wewe na Mungu bado upo. Musa akamwambia Mungu, usitutoe hapa usipoenda nasi. Mungu anasema nitaweka malaika mbele yenu ili atangulie. Lakini Musa kwa sababu alikuwa na uhusiano mzuri na Mungu akasema usitutoe hapa usipoenda na sisi. Kwa nini Musa alikataa kuongozwa na malaika? Amezoea kuongozwa na Mungu, amefanyika Mungu kwa Farao, amekuwa Mungu kwa Israeli, afu leo ongozwa na malaika.
Hapana, haiwezekani.
Hapo ndipo Mungu ambako anakuwa anakutafuta. Mungu alimuita Adamu, Adamu uko wapi? Adamu anaitika kwamba nimejificha, maana ni uchi. Mungu anamuuliza, nani kakwambia uchi? Je, umekula lile tunda ambalo nilikukataza? Angalia sasa jinsi ilivyo. Ni kwa sababu ya huyu mwanamke uliyonipa. Na wewe wakati mwingine Mungu anakuita. Mimi nataka niwaambie, si mnaona hao wadada wakati mwingine kule tunaita kujiuza. Kuna wengine wanafanya ile kazi si kwamba wamependa, ni kwa sababu ya ugumu wa maisha. Lakini Yesu amekuja kwa ajili yao na injili itawafikia. Lakini mchana wa leo nataka ujihoji ndani ya nafsi yako. Nabii Isaya anaambiwa na Mungu, nenda kwa Hezekia. Kama unaandika